Lakini la pili, tumwombee sana sana mwenyekiti wetu wa chama taifa. Geita pale nimewaambia jana, huwezi kumtenganisha Dr. Samia Suluhu Hassan na Magufuli. Sisi watu wa kanda ya Ziwa tulitambulisha Dr. Samia na Dr. Magufuli. Yeye ndo aliyemshika mkono akatuambia naam, huyu ni na kwa awamu ya pili nagombea nafasi ya urais, kwamba kazi wake kanisaidia sana. Wewe unayempinga leo Dr. Samia Suluhu Hassan unampinga Magufuli. Asingekuwa Magufuli tusingemfahamu nani Samia. Huyu ni mtu na dada yake, na yeye mwenyewe kwa kinywa chake mama yetu mpendwa alitamka kaka yangu Magufuli. Na kwa kauli hiyo, mimi kama mwanakanda ya Ziwa, sio kama mwenezi, kama mwanakanda ya Ziwa ninamtambua na kumfahamu ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni dada wa kanda ya Ziwa. Kwao ni huku, ukiacha alikozaliwa Zanzibar, lakini ndugu zake wako wapi? Kwa sisi tunalo jukumu la msingi la kumshika mkono, la kumwombea, la kumtetea, la kumsaidia, na anazo sifa. Vinginevyo Magufuli asingemtambua. Na umemsikia hapa mbunge wetu kataja mabilioni ya fedha ameshatoa. Sasa kuna watu wanasema oh, Makonda anasema kwa sababu amepewa cheo. Ninalojibu kwenu, mimi nilimfahamu Dr. Samia 2013 14, na kwa kinywa changu nikasema kama ikimpendeza Mungu, ninaomba tuwe na mwanamke wa kwanza kiongozi wa kitaifa, naye si mwingine bali Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa sina cheo, nilikuwa mbunge wa bunge la kawaida tu la katiba. Kwa sababu kitu kaba ya kakalo kila kingwana kaleto la sifa yangu. Nilimfahamu kabla hajawa makamu kwa utendaji kazi wake, uendelevu wake na uaminifu wake. Hapa kuna watu walitaka tu kutumia fursa ya kutuchonganisha kati ya kanda ya Ziwa na rais wetu baada ya kifo cha Dr. Magufuli. Lakini bahati nzuri kwa usikivu wake na utulivu wake na upendo wake nimo. Tena sio nimo kidogo, tumewapiga 5-0. CCM oye! Samia oye! Asio hizo tano zenu za kwangu. Nafasi aliyonipa ninashika nafasi 5 kwa wakati mmoja. Ni katibu wa itikadi na uenezi, maana yake ni msemaji wa chama, ni mjumbe wa sekretarieti, ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Sasa kingine nini mnataka? Na mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Yaani pigo lake moja 5-0. Kwa wale waliokuwa wanachelewesha chelewesha baba utomi hayo. Huyu lema ngweno yo lema na lema na. Ya batolilo 5-0 bale selepye. La mwisho ni waombe. La mwisho ni waombe. Hatuna chama kingine bora si tu Afrika na duniani kinashika namba 2 ukianza China. Tusiogope kujiunga na hiki chama. Na tena wewe mwenye ufahamu mzuri, soma sera, itikadi ya chama, angalia misingi yetu. Kuna mtu ana katiba hapa? Katiba ya chama? Kwa gari yangu hapo kuna katiba hapo. Nataka niwasomee tu kwa kifupi sana. Kwa Kifupi sana uone waasisi wetu wakati wanaunganisha TANU na ASP walisema nini, na misingi yetu haijawahi kubadilika. Na ubora wa chama chetu kwa sababu kina sifa moja, tunaiweza kujikosoa. La pili, tuna uwezo wa kujisahihisha. La tatu, tunabadilika kulingana na mazingira. Kwa chama kinachoweza kujikosoa, chama kinachoweza kujirekebisha, chama kinachoweza kubadilika kulingana na mazingira, tafasiri yake mahitaji yanaweza kubadilisha mwenendo ili kuweza kukizi wakati husika. Vyama vingine hawana hayo mambo. Boy, boy, boy na bake babo, boy na kaya chabo, boy. Alafu akija huku wanatoa mishipa imesimama kweli kweli. Na juzi nimeulizia pale kwa nini hawafanyi mikutano, nikaambiwa wana upungufu wa mafuta. Baka hiyo amekutaka helicopter. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu awasaidie wapate mafuta waruke, na sisi tutawafuata huko kwa angani. Nawasomea tu ibara kwenye sura ya utangulizi, ibara ya 3, ili uone misingi iliyowekwa na waasisi wetu. Naomba kunukuu. Wazee wetu wanasema, tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya cha kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Chama tunachokiunda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wafanyakazi, wakulima wa taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wanamapinduzi wenzetu kokote waliko duniani. CCM oye! Hii ni utangulizi. Wazee wetu wanaonyesha walivyokuwa tayari kuweka misingi ya kuwapigania wanyonge. Na ndio maana nimepita Geita pale, nilipoona ndugu zangu wa magereji wananipungia mkono, nikaona makondakta wananishangilia, waendesha baskeli wanasema tuna matumaini. Kwangu ilikuwa ni deni kubwa sana. Nilikuwa namwambia kaka yangu hapa, najiuliza nitafanya nini kuwagusa watu hawa, na mwishowe moyo wangu umeamua nitakuwa sauti ya wanyonge kweli kweli, na kuhakikisha kwamba awe ni mwendesha baskeli, awe ni mtu anahangaika na mchanga, awe ni mama ntilie, awe ni mtu wa pikipiki, wa bajaji, awe machinga, mimi Paul Christian Makonda nitakuwa sauti yenu. Na kwa sababu rais amenipa nafasi ya kusema naye kwenye kamati kuu, likiwepo jambo nitamwambia mheshimiwa, mbona kama polisi wanawanyanyasa hawa bodaboda? Nikifika mahali naambia mheshimiwa mwenyekiti, samahani, lakini mbona kule watu wa mchanga ni kama vile wanaonekana sio binadamu. Mheshimiwa Rais hawezi kuyaona mambo yote. Sisi wasaidizi wake tunalo jukumu la kumsemea, la kumlinda, lakini pia la kumwambia ukweli juu ya mambo yanayoendelea kwa wananchi wake. La mwisho, tumwombee ndugu yetu Doto Biteko. Amepewa jukumu kubwa la kumsaidia Mheshimiwa Rais. Akikwama Biteko, tumekwama wote. Tutandise kama tuko bane. Tuyampereje kila mno abize ofaida kole mwiye. Olototu mokwikunana wese ateo kutukunana. Kwa ni muhimu sana sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kusaidia. Jamani, ninaweza kukesha hapa Sengerema, lakini nawashukuru sana sana sana. Na leo najua kuna mashindano mazuri.
Na hii Jimbo Cup imeasisiwa kwa mapenzi makubwa, lakini najua ratiba ilivyo ngumu, ni sio rahisi kufanikiwa mimi kuhudhuria. Lakini chama hiki hakijawahi kupungukiwa watu, si ndio? Hivi nikimteua Msukuma kuliwakilisha nitakuwa nimekosea? Basi namwachia majukumu Kingi ambaye ni mneki na mbunge wetu aweze kuniwakilisha kwenye Jimbo Cup, kwenye bonanza ya Jimbo Cup, na atasimama kufanya yale yaliyo mema. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Asanteni sana, niko tayari kwa ajili ya ratiba inayofuata.
Yes.
Kwa sababu